Mimi sikutegemea kabisa, ila huu ndio ukweli. Mjomba wangu amenifukuza kama mbwa. Huu ndio ukweli, hataki mimi niishi hapa. Na wewe ndio msaada wangu pekee uliobakia. Naomba nisaidie juu ya hili.
Sawa, nimesikia. Na wewe vipi unajikuna kuna tu hapa? Siku anamfukuza huyu, wewe ulikuwepo?
Yes, nilikuwepo bosi. Yaani sio tu kumfukuza, kanifukuza mpaka mimi. Kaambia toka hapa nguruwe wa kijani wewe, toka hapa. Nikabidi nimchukue huyu jamani nikamtoa nje. Akawa nani akawa anataka kuleta mambo yaeleweke. Nikataka nimtie makofi, unajua mimi nikishakasirikaga nikataka nimtie makofi na basi mwenyewe. Nikaona ngoja nimwache, lakini nikamstai. Ila siku nyingine akirudia mimi namkanda makofi. Yaani asiletee ujinga. Mimi namtia makofi hadharani.
Kikoti, unanitania? Unataka kuniambia unifukuzie? Unajua unataka kumfukuza ni nani?
Ah,
Naona unanipanda kichwani sasa.
amani bosi.
Unanipanda kichwani sasa.
Basi sana basi. Lakini alikuwa amezidi. Kwa hiyo nikaona kabisa yani kwamba kumpiga makofi itakuwa ni, ila huyu ndo alitaka mpige makofi. Nikazuia zuia pale nikapoza poza yakawa yameisha. Ila huyu alitaka mpige makofi. Zamani bosi.
Basi sawa mjomba, mi nimesikia. Na hata hivyo mi kuna mpango nataka nikufanyie,
Nitafurahi sana.
ila hautakaa hapa. Yaani utakuwa unakuja na kuondoka. Namaanisha kipindi unapokuja mi sitaweza kukufukuza. Unakuja na kuondoka.
Mimi nakwambia hapa utaishi. Basi endelea.
Mimi kuhusu yani kaka Chatandu kumfukuza nanili mjomba imeniuma sana.
Hata mimi nyuma.
Yaani hata sijapenda, yani sio vizuri kabisa.
Mwenyewe
Atamfukuzaje mjomba wake? Yaani ni mjomba wake katulea tangu tulivyokuwa wadogo hivyo. Akaja kumfukuza hivi, sio vizuri, yani sijapenda.
ana dhambi yule.
Basi sawa, mi ndo kama hivyo nitalifanyia kazi na mimi ndo mwisho wa matatizo. Nikishaongea mi nimeongea.
Anasema eti ni mchafu hamjui. Eti huu ni mchafu. Na wakati na yeye alikuja hivyo hivyo mchafu.
Eh, naona unavuka mipaka sasa.
Eh? Eh.
Sawa mjomba, mi nimesikia na nitalifanyia kazi.
Basi.
Hapo uliposema nitakuwa siishi hapa kidogo nikaanza kutetemeka.
Yes. Basi mimi naona kwa sababu nyumba kubwa bora tuishi hapa hapa. Kwa sababu nyumba kubwa.
Mi sipangiwi,
Ilikuwa mawazo tu ya nini.
ndo nimeshamaliza.
We vipi? Mbona uko hai hai kama umetoka kufumaniwa? Nini shida?
Niache, nimekuja kwako nimekukosa, nikasema hata siwezi kulala deni, ngoja nikamtafute kule kwa kakake, nadhani atakuwepo.
Yaani Momo bwana. Ndiyo nipo kwa kakaangu. Haya, kilichokuleta hivyo nini?
Huwezi amini, Regina amepigwa risasi. Huo ndio ukweli wangu. Nimetoka huko, amepigwa risasi jamani, ni ya kichwa, midamu mwamwamwa, mapolisi wamejazana hivi, wameubeba ule mwili, sijui hata wameupeleka wapi, sijui ni mochwari, sijui wameenda kufanya utafiti. Mimi nawe hatujui ndugu yangu.
We Momo. Unajua mimi Regina nilishe kumuonya kwamba huyo siku moja atakuja kumponza. Umeona sasa?
Ndio ushapoza sasa, unafikiri tunafanyaje?
Naona hakika na unachokiongea.
Umeanza sasa, mimi nikuletea taarifa za uongo za nini? Kwanza mimi mbea kawaida yangu. Nishindwe mimi kubeba vitu kwa vya msingi nije kukuambia niangalie hii. Wewe vipi kwa mimi nikisikia taarifa nisije kusema? Ha? Alafu mimi nitakula nini nisipopata umbea? Wewe vipi? Hebu unapoletea umbea naye bwana jikaze, jishikilie, jaribu kuchukua ule umbea weka kwenye kaba, mambo mengine yaendelee. Unavyonichama hapa nisingekuletea ungejua saa ngapi.
Hebu kwenda huko.
Ndio naenda, lakini umbea ndio huo nishakupa shoga yangu. Kwa hiyo kazi kwako kusafirisha au kuzika hapa hapa. Mimi ndio nishakwambia umbea, ili mradi ya kwangu inaingia kwenye pochi. Sijali wala nikuwa yeye.
Koti, hivyo unajua wewe ni mzuri.
Yeah, yes, me and some boy, it's me. Yeah.
Yaani mara nyingi nikiwa ndani nimekaa huko ndani, huwa nakaa najifikiria nasema ni kwa nini Kikoti yupo getini? Yaani haustahili kukaa getini. Yaani huwa natamani yani kwa namna ulivyo ukae ndani kwenye sofa, kwenye kochi utulie, afu naletewa maji hapa.
Lakini mimi napenda zangu nikae getini kwa sababu nakutana na watu mbalimbali. Yes.
Kikoti, hivi una voice wewe? Madam anaweza akawa anahusika na kifo cha bosi eh?
Basi. Basi mtu mkubwa.
Taratibu.
Basi yule mtu mkubwa yule. Yule atakiwa kufuatiliwa wala kuchunguzwa chunguzwa, yule mtu mkubwa. Wewe tena naye tu. Yes.
Kidevu chako.
Yule sio vizuri kumzungumzia.
Ujue Kikoti, kiukweli mimi saizi wewe na mimi ni kama ndugu. Tukiacha kwamba mimi nimetokea Kagera, wewe sijui umetokea wapi, tumekuja kukutana kwenye nyumba, lakini wewe ni kaka, mimi ni dada. Unachokijua wewe unapaswa uniambie na mimi nikijue. Kuna vitu naviona humu ndani yaani sivielewi. Ukikutana na madam simuelewi, ukikutana na yule bosi wa kiume simuelewi. Yaani mambo yako hivi hivi.
Hapo kwanza hapo nikusawazishe kwenye swala la undugu. Hapo kwenye ukaka na udada. Yaani unataka kuninyima nini yani? Yes, undugu.
Ah, wewe bwana kidevu chako hicho.
Lakini nije kwa ufupi. Mimi bwana mimi sijui chochote. Yaani sijui chochote kile. Yes, yaani sijui. Kwa ufupi sijui. Of course. Karibu tena.
Kwema.
Nashukuru Mungu.
Sasa hizi.
Salama. Umepitaje pitaje kule getini?
Jamani. Ni swala tu hilo la kawaida. Nimepita tu. Nimekuta pale hamna mlinzi. Nimesukuma we geti nikaitika, nikapita.
Balaa. Wewe unakuwa unaingia tu hapa kama kwenu. Yaani unatakiwa uwe na utaratibu maalum wa unaniita basi hata mimi mlinzi.
Basi mzee, kuna taarifa muhimu tena ya kusikitisha.
Tunakaa. Sasa ungezipeleka kituoni hizo taarifa. Habari gani?
Unamjua yule rafiki yake bosi wenu yule jina yule?
Jina. Yes, namjua.
Ninavyoambia sasa hizi yupo ICU anapumulia gesi. Amepigwa risasi ya kichwa.
Umemwona aliyempiga risasi?
Ako sijamuona.
Yaani umeona au umehadisiwa?
Yaani mimi ninavyokuambia nimetoka huku. Yaani ile risasi ya kichwa damu ni zimemwagika. Wewe mapolisi kama wote wamekuja wamechukua mwili wamepeleka ICU saizi anapumulia gesi huko.
Amepigwa risasi ya kichwa. Pale ashapigwa risasi. Yes.
Ah, jamani mimi yangu ni hayo tu, maana nimevamia kwenye nyumba yenu. Kwa kweli.
Ah, karibu.
Hamna shida, bye.
Tayari mtu ashapigwa risasi. Mtu kashapigwa risasi tayari.
Mbona umechanganyikiwa sana?
Yule besti yangu, yule rafiki yangu mkubwa yule rafiki yangu.
Ah, mimi naendelea na kazi zangu.
Maisha ni sio ya haraka haraka. Mbona wewe unapigwa risasi? Bosi ni? Nakawa bosi. Siku ya kwanza kamtishia bastola. Leo kapigwa risasi. Mbona kama vinaendana hivi? Sije nikasutwa. Mungu amlaze mahali pema peponi. Mungu akulaze mahali pema peponi. Amina.
Mpenzi wangu,
Ndio.
unajua sasa wewe umeshakuwa ni mke wangu, na unajua tukiacha malumbano na mambo yasiyokuwa yenye msingi, tunaweza tukafanikisha mambo na tukaishi salama, wewe pia na mwanangu. Unajua kuna swala moja ambalo mimi nalifikiria katika mauaji uliyoyafanya, kuna sehemu ulibugi, kwa sababu mkumbuke kuwa yule dada ulimpigia simu, hatuwezi jua wewe ulikuwa ni mtu wangapi katika kumpigia. Ina maana kama maaskari wataipata ile simu, iyo wataipata simu yake, hapo patakuwa lazima kuna tatizo. Na hii kesi ilivyonuka, ina maana sisi tutaanza kufuatiliwa. Na kingine, huyu dada yake Baraka, unajua dada yake Baraka amekuwa ni kikwazo, anaitufuatilia sana hii kesi ya Baraka, anaifuatilia mno, na tusipokuwa makini kila kitu kinakuja kuharibika. Kwa huyu anaweza kuwa kikwazo, kwa sababu hapo ujue sasa tuna kesi hizi mbili, na hii kesi ya huu mremu huwa inavozagaa, yani muda si mrefu maaskari lazima watakuwa wanafuatilia. Sasa sijui hapo wewe una wazo gani, sijui tunafanyeje
Kwanza usinifanye nijute. Yaani usinifanye nione chaguo langu sio sahihi. Nimechagua mwanaume sio sahihi. Hapana. Mimi ninachoamini kwamba mimi mpambanaji na jasiri, lakini pia mwanaume nilionaye ni zaidi ya mpambanaji. Sasa nitashangaa nikiona kwamba yani nanizi na yani unaniacha nateketea peke yangu, aliyakuwa mi yote hayo nimeyafanya kwa sababu ya kuenjoy maisha na nani na wewe. Sasa leo hii ukiacha nateketea peke yangu, sidhani kama itakuwa sahihi na sidhani kama itakuwa sawa. Aliyakuwa mimi yote hayo nimeyafanya kwa sababu ya kula maisha mazuri na nani na wewe. Ila tu kinachotakiwa hapa, tupambane, tufanye kila njia tuipate hiyo simu. Tukishaipata hiyo simu, mi nahisi kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
sasa hivi. Kipenzi changu, tatizo lako ni tatizo langu, na lazima nisimame kama mwanaume, na hii ni kwa niaba ya wewe, mimi pia na mwanangu aliyoko tumboni. Sasa kuhusu swala la yule dada yake na Baraka, wewe niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Nilikuwa natamani kusikia hivyo.
Na ili swala lingine la kuhusu hii kesi na kuhusu swala la simu, inabidi tufuatilie kimya kimya, yaani tunatakiwa tujue ni nani alichukua hiyo simu, sawa, ili tuhakikishe tunaipata hiyo simu inakuwa yetu, ili kuhakikisha na atakayeleta ujinga naye inabidi aende akalambe mchanga.
Yes. Hicho ndo kilichobaki. Hicho ndo kilichobaki. Umelala kwenye akili yangu.
Hmm? Sawa sawa, lakini umechonikera kuniletea huyu mjomba hapa, yaani sijapenda.
Kuhusu huyo usijali, amekaa tu kwa muda kama boresha.
Eh.
Lakini
Basi sawa.
aisee, poa bwana.
Wewe.
Haya, maya mdogo wangu. Na Baraka bwana shemeji.
Ndio, ndio.
Nadhani mimi kazi yangu nimeshamaliza tayari. Cha msingi acha wache muongee. Niko pale nasubiria.
Sawa sawa bwana.
Bye.
Kwanza pole sana Baraka kwa kilichokukuta.
Asante sana Maya. Maya, naomba unisamehe sana kwa mambo yote niliyokufanyia. Najua umepitia magumu mengi sana, mambo mengi sana. Kumbe wewe ni mama wa mtoto wangu. Nisamehe sana.
Usijali Baraka, mimi nishakusamehe muda mrefu sana. Cha msingi hapa tuangalie tu ni jinsi gani tunakabiliana na hizi changamoto. Mimi nashukuru kufahamu babangu. Ila baba, ulikumbwa na changamoto gani?
Mwanangu, ni mambo ya dunia.
Kuna t-shirt hapa nimekuletea utabadilisha. Kweli.
Kwa hiyo.
Mwambie bye baba. Bye baba.
Bye.
Unakuja sasa hivi. Ngoja tuongee na bwana shemeji mara moja. Haya. Ah, bwana shemeji.
Eh, bwana shemeji.
Vipi?
Safi kabisa sasa.
Ah, sasa ndugu yangu, nadhani mambo huko nje yameshakaa sawa.
Bwana shemeji.
Ila nimekuja na plani.
Plani ipi bwana shemeji?
Usijali, nitakuelezea. Kaa utulie.
Karibu madam.
Asante. Habari?
Salama, habari yako?
Salama. Kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Naitwa Asnati Rashidi, ni mwanasheria kujitegemea. Niko hapa kwa ajili ya dada yake Baraka. Nina maswali machache tu nataka kujua. Kifo cha marehemu mume wako kilisababishwa na nini?
Kiukweli mume wangu alipata na ajali mbaya sana ya gari na ndio ilompelekea kupoteza maisha.
Madam, unaweza ukanielekeza kaburi lilipo?
Kiukweli mimi sifahamu kwa sababu kama ilivyo mila na desturi zetu sisi wanawake hawaruhusiwi kwenda mazikoni. Kwa hiyo sifahamu mume wangu amezikiwa wapi.
Madam, uko serious kweli na hicho unachokiongea? Asante. Nashukuru. Ila nahitaji ushirikiano wako.
Sawa, haina shida. Utakachohitaji chochote utanifuata.
Haya, nashukuru.
Bwana Nyundo.
Ah, Ah, fresh.
niambie.
Bwana, nimekuitia hapa kwa kusudi moja.
Kazi ulionipa nimemaliza, nahitaji malipo yangu yaliyobakia.
Unahitaji malipo.
Ya.
Hivi unakumbuka nilikwambia kwamba kama utakuwa umemaliza kazi nitumie picha? Ushanitumia?
Wewe unahitaji picha au kuhitaji mtu auliwe?
Sikiliza nikwambie, mimi sina matumizi mabaya ya akili. Sawa? Alafu pesa yangu inatoka kwa misimamo maalum. Nimetoa pesa mara ya kwanza, alafu kazi iliyofanyika sijaielewa. Nimetoa pesa mara ya pili, alafu tena unataka pesa? Sina pesa. Alafu unatakiwa ujue mimi ni mwanamke jasiri ninayejiamini. Katika maisha yangu sijawahi kubabaishwa na mtu aina yoyote wala mwanaume aina yoyote. Usizani nikakuogopa kwa sababu ya wanaume wako. Na labda tu nikwambie, kama unacho kingine cha kuniongezea au cha kuniambia tofauti na hiki, unaweza ukaniambia, lakini pesa sina.
Pia pesa sio kingine. Nahitaji malipo yangu.
Laiti kama ningekuwa najua Kiruga cha kwenu ningekuongelea Kiruga chenu ukanielewa, lakini nimeongea Kiswahili fasaha, nadhani utakuwa umenielewa. Nimesema sina pesa, chochote unachotaka kufanya fanya, vyovyote unavyoweza wewe fanya, ila mimi sina pesa na sitoi pesa bila misimamo maalum. Kama utakuwa umemuua ndo ushamuua.
Ah, kweli. Niliuza cheni feki, kapewa hela bandia. Ndio mchezo huo. Kafika tu.
Binti,
Mm.
huyu ndo anaitwa Momo eh?
Ndio mimi Momo Mbea mwenye mapitishi yangu mjini, mwenye vyeti vyangu.
Na kazi yangu nataka unifanyie.
Kazi gani hiyo?
Kuna binti ameuawa hivi karibuni, sijui anaitwa nani.
Lejina huku na mwingine.
Ehe, ndio huyo Regina.
Ehe.
Hivi yule binti alikuwa na maadui kweli hapa mtaani?
Kwenye akili yangu na ufahamu wangu nakumbuka yule kabla hajafa alikuwa na mtafaruku na Madam Cute. Kwa sasa hapo mimi siwezi jua kama huyo Madam Cute ndo amemuua au labda alikuwa na mambo yako, maana yule naye ana mdomo yule. Kwa sijui kati yao wawili nani amemuua, kati ya Madam Cute au labda mwenyewe alikuwa na mambo yake binafsi, mimi siwezi jua. Yaani umbea wangu hapo ndo ulipoishia. Ui.
Sasa ndo nataka nikupe kazi unichunguzie, afu uje kuniletea ratiba maalumu. Sasa hilo ndo tatizo ambalo nataka wewe ulifanyie kazi. Uchunguze nani alikuwa adui kwa yule binti, alafu yule binti alipopigwa risasi alikuwa na simu.
Okay. Katika umbea wangu nilofanya pilikapilika zangu burukushani, nilipofika pale eneo la tukio mimi sijaona simu. Kwa hiyo sijui kama hiyo simu vibaka, maana si unajua tena vibaka kwenye eneo la tukio wachezi mbali kama mie mbea sugu. Kwa hiyo si labda wameichukua au labda walikuja kumfanyia tukio ndo wameichukua, mimi siwezi jua. Lakini kwa hilo kama mtonyo tu upo, mbona hilo jambo rahisi chapu tu. Kama nimejua yote mpaka amepelekwa ICU sembuse simu tu. Hilo ndo shaka. Mchezo si unajua mjini mipango.
Hela tena hapa, hela ndio mwali. Yaani mambo yakikamilika, pesa kama kawaida, ila yale mambo yaende tu yani.
Ah, yani wewe hilo ndo shaka unaofuna shaka na mimi. Mimi ndo mbea, sijui unanielewa. Mimi ndo Momo. Yaani hapa umbea umelala. Bila umbea mimi sili. Unafikiri nafanya nini mjini?
Mimi mbea haswa. Yaani wewe kikubwa tu mchono, niambie hapo huu kitu unaweka shilingi ngapi mezani, kazi yako inanyoka hivi. Yaani mwenyewe unapenda unafurahi.
Hayo mambo ya mpangilio. Mpangilio mimi nahitaji unichunguzie.
Ondoa shaka mama.
Alafu unaniletea taarifa.
Ondoa shaka. Yaani hapa nimefika.
Binti, tunahitaji uwe makini sana na hiyo kazi.
Hilo ondoa shaka, mimi nipo makini kwenye mambo yangu.
Tunakuaminia sana.
Mimi siharibu kitu. Wewe kuna mambo yangu hela tena hii.
Tunakutegemea.
Sijali. Sasa kwa nini maana nina kazi nyingine. Si unajua mjini hapa bila pilika pilika huwezi kula.
Sawa binti yangu.
Tutaonana.
Dada, naona unaniaminia sana. Ninachokuomba mimi, kuwa makini, tulia. Yaani usiwe na shaka. Jambo litaisha.
Sio shaka. Mimi simuogopi mtu. Madamu kaka yangu alifariki, mimi siogopi kufa. Ah, ila yule binti kachangamka.
Umeona eh? Yuko makini.
Yule atatuletea mambo.
Atatusaidia sana kwenye jambo letu.
Haina shida, twenzetu.
Haya, sawa.
Shemeji. Shemeji. Ndugu yangu kwa wangu. Kasiku.
Niambie.
Safi. Mbona siku nyingi nakupigia simu upokee, kila siku nakupigia simu upokee. Shida nini ndugu yangu?
Shemeji, lini umepiga simu yako?
Ah, wewe mimi nakupigiaga simu sana.
Ah, hapana hapana. Hamna simu nyingine hata hii. Hata moja. Hamna mtandao.
Tuachane naye.
Eh?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ila nini? Tusogee pembeni kidogo.
Uko ni kufeli sana.
Ah, twende bwana.
Twende.
Kwanza shemeji, mpaka hili jambo nataka nikwambie mimi. Ujue kwanza kabisa nakuamini sana. Na nakwambia hivyo kwa sababu wewe najua ulikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Baraka. Iko hivi, Baraka yuko hai. Ndio, Baraka hajauawa. Na hajauawa kwa sababu gani? Cute alikodi majambazi kwa ajili ya kwenda kumteka Baraka wamuue. Na mmoja hao majambazi kakangu ndo kila kitu katika hilo genge. Na kakangu hajamuua Baraka baada ya kujua mimi na Baraka tulishawahi kuzaa huko nyuma, ndo huyu mtoto wangu Vero.
Shemeji, haya maneno ambayo unaniambia ni ukweli? Kwa sababu hata mimi nilienda pale kwa Cute. Fika pale nikamuulizia Baraka. Akaanza kulia, mimi mume wangu kapata ajali, amefariki. Sasa kwa hiyo ina maana amenitia au?
Hey, hey, wewe umjui Cute wewe. Cute ni mwigizaji. Hey, we niamini mimi. Taarifa hizi naweza kuambia ni za uhakika kabisa. Cha msingi wewe kuwa na kifua.
Nashukuru sana. Mimi natamani nimuone.
Utamuona tu.
Sasa
mimi naenda.
Wanagoja mimi niondoke.
Unajua nini mpenzi wangu? Haya ndo maisha niliyokuwa natamani kuyaona.
Nakupenda wewe.
Yaani sidhani kama unanizidi mimi. Yaani kiukweli, yaani niliingia kama masiala. Lakini naweza mimi kwenye kina kirefu nimezama.
Nimefurahi kutoka nawe kuja maeneo kama haya ya bichi. Ila mjomba kaniambia nije kukuletea simu.
Oh, asante.
Ila akasema usipende kutoka kuja mazingira kama haya ya bichi. Usipende kujiachia sana.
Ah, ondoa shaka basi binti yangu.
Sawa. Basi ondoka.
Ah, jana inuka.
Natoka hapo dukani mama kaniagiza.
Huyo mama yako tena saa hizi jua hili. Aya, twende tunarudi yote huku. Sasa tumemuona yule. Huyu dada, mimi nimetoka njia hii jamani, mtu umemwona?